Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wana Fuse, nataka tuangalie hii video kwa pamoja. Tuangalie hisia ambazo zipo. Tuangalie heshima wanayopewa waliopoteza uhai wao na waliorudi wakiwa hai. Tuone taifa jinsi lilivyopokea majonzi haya, lakini vile vile jinsi lilivyopokea mashujaa wao kama taifa. Sio tu kiongozi Kim Jong Un, tumemuona ni mwenye hisia, anatokwa na machozi yeye na viongozi wengine wa kijeshi. Tumeona ndugu na jamaa wana uchungu waliopoteza ndugu zao, watoto wao, wazazi wao. Lakini siamini kwamba ndo mwisho wa North Korea kutuma wanajeshi Urusi. Tuiangalie video alafu nitakuja kutoa uchambuzi wangu.
옥미줄 8월의 그 밤, 조국의 명령을 받들어 이니 조국에 드리는 자랑찬 승전 보고가 로의 수말리길에 용사들이 덮고 온 공화국기는 그의 어머니, 군관들, 병사들, 우리의 영웅들이요, 영원토록 세월의 흘기 그대들의 고결한 생에 대한 추억과 전설적인.
김정은 동지께서 할 것을 정중히 제의하셨습니다. 김정은 동지의 제의에 따라 전체 참가자들은 불굴의 전투정신 참전자들은 모두가 위대한 인간, 위대한 영웅, 위대한 애국 선민주 조국을 위하여 당과 형 용감히 맞받아 나가고 죽음도 영광으로 맞는 우리 군대의 위대한 정신력의 원치 감동 깊은 화폭이 숭엄이 흘렀습니다. 빛나오르고 있었습니다.
Cha kwanza tunachotakiwa kufahamu ni kwamba North Korea ilituma takriban wanajeshi 15,000 kwenda Urusi kupigana Kursk. Na operation ambayo ilifanikiwa, waliweza kuwaondoa wanajeshi wa ki-Ukraine katika mji wa Kursk ambao ni ndani ya mipaka ya Urusi. Wanajeshi hawa hawakupigana ndani ya mipaka ya Ukraine, ilikuwa ndani ya mipaka ya Urusi. Ndana iwapo mmoja atashambuliwa au atahitaji msaada tofauti na hizi nchi mbili, North Korea na Urusi. Na ndo kama tulivyoona kwamba North Korea ilituma wanajeshi 15,000. Sasa ukisoma katika maelezo ni kwamba Kim Jong Un anasema kukamilika kwa operation ya nje. Sasa haijaeleweka kwamba wale wanajeshi walioenda kule wote watarudi North Korea, kwamba ndo mwisho wa operation, hakutokuwa kuna wanajeshi wengine ndani ya Urusi, kwa sababu naamini lengo lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limekaliwa ambalo ni Kursk, na since operation hiyo imefanikiwa na lengo lile limefanikiwa, sidhani kama kulikuwa kuna haja ya wanajeshi wa North Korea wengine waendelee kubaki ndani ya Urusi kwa wingi huo kubwa huo. Naamini watabaki baadhi kwa sababu ya mafunzo. Sasa kila kitu kinahitaji sacrifice. Moja ya formula ambayo nilionayo mimi na ninayoiamini ni kwamba hakunaga solution. There's always compromise. Kwamba hakuna suluhisho.
Lazima kuna compromise. Ili kitu fulani kifanyike, lazima upoteze kitu fulani au utoe kitu fulani au ugharamike kwa njia moja au nyingine. Hakuna kitu kinakuja bure bure tu. Hata kuingia peponi lazima usacrifice, lazima ujitoe muhanga, uzuie matamanio yako. Ili ufanye biashara lazima ujitoe muhanga, uwe na nidhamu, uwekeze, ujizuie matumizi. Tuangalie wamepata nini. Wamepata kitu ambacho ni invaluable, kitu ambacho chenye thamani kubwa sana, ambacho mtu anaweza akasema ina justify muhanga au sacrifice waliotoa. Nayo ni experience. North Korea tangia walipomaliza vita, okay, havijaisha technically, bado wako kwenye ceasefire. Kati ya North na South Korea hawajapigana tena vita kwa ukubwa hivi. Kwa hiyo wanajeshi kubwa wako kwenye war readiness, wana silaha, lakini hawajapigana real combat. Kwa hiyo kukosekana kwa real combat, na ndio hichi kitu ambacho kinaicost hata jeshi la China. China wana jeshi kubwa sana na ni modern sana, la kisasa sana, lakini kitu ambacho wanakimiss, hata silaha zao, kitu ambacho kina miss ni kutumika katika midani ya vita, au wanajeshi wao kushiriki moja kwa moja kwenye vita. Kwa hiyo wanakosa hiyo, tofauti na nchi kama Marekani, tofauti na nchi kama Urusi, tofauti na nchi kama Ukraine na nchi zinginezo, Uingereza na wengine ambao wamekuwa na husika kwenye vita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ile combat experience ni ya muhimu sana sana sana. Unaweza ukajifunza theory, lakini kama hujafanya practical, ndio maana wanasema a smooth sea does not bring about a skilled sailor. Bahari iliyotulia haitengenezi wala haifundishi wanamaji au wanabaharia walio na ujuzi. Kwa hiyo wamepata experience kubwa sana, wamepata kujifunza integration kati yao wao na Warusi. Kwa hiyo ikitokea mara nyingine wakahitaji kupigana pamoja, then iwapo watahitaji kuintegrate kati ya North Korea na Urusi, watakuwa washafanya na wamejifunza. Na wale walio survive vile vita na kujifunza first hand watarudi na ile experience na kumodernize na kuifanyia maboresho mfumo wao wa mafunzo. Kwa hiyo watamodernize na kuifanya mfumo wa mafunzo kutokana na vita vya sasa hivi. Kama North Korea, na imani kabisa alikuwa hana doctrine ya kisasa ya vita vya drones. Kwa hiyo ameenda kule Kursk kajifunza vita vya drones na jinsi ya kukabiliana navyo. Atakaporudi huku atajifunza. Kuna silaha za kisasa ambazo wamezitumia wakati wa Urusi, atakuja atajifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo amejifunza. Lakini cha msingi, angalia heshima walioipata tangia wakiwa Urusi na walivyorudi. Hii video ukiangalia, Putin amewapa heshima maalum makamanda wa jeshi la North Korea. Hii ni kwenye Victory Day Parade. Aliwaalika na akaongea nao na akawaheshimisha na akawakumbatia kuonesha thamani yake, jinsi anavyothamini mchango wa wanajeshi wa North Korea. Lakini hata walivyorudishwa kule, wamepokewa na red carpet, wamepokewa na shamra shamra na gwaride la kijeshi lenye heshima, na wote wamepewa heshima kama mashujaa wa taifa la North Korea. Unaona Kim Jong Un kawekea maua na vitu vingine alivyofanya, ishara zingine za kiheshima. Kwa hiyo wamepokewa kwa heshima kubwa sana. Hii ni muhimu sana kwa sababu ya uzalendo. Kwa hata nchi zetu za Kiafrika inapotokea wanajeshi wetu, maana sisi mara nyingi unakuta wanajeshi wetu either wameenda kwenye vikosi vya kulinda amani. Watu wamepoteza wazazi wao, watoto wao, ndugu zao, kaka zao, dada zao, ila pia wamepata experience. Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza watu anaowapenda. Hivyo ni vitu ambavyo vinaumiza. Ila upande wa pili kuna watu ambao wamerudi ni wazima, wamerudi na experience. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nasubiri nione, kwa sababu sijamsikia Putin akiongelea chochote kuhusu hili au kiongozi wa Kirusi. Naamini baada ya hii hafla huenda tukapokea kauli rasmi serikali ya Urusi. Kwa hiyo nadhani wametoa fursa kwanza serikali ya North Korea ipokee wanajeshi wao walio hai na waliofariki, waliouawa vitani, Wafanye seremoni zao, then watakuja watatoa kauli yao. Mwana Fuse, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. By the way, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. YouTube inaandikwa DJSMA255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.